Mapema asubuhi katika mahakama ya Kisutu, kivutio kilikuwa ni kuwasili kwa Dkt. Mashinji ambaye ameamua kuiacha CHADEMA lakini bado yupo pamoja kwenye mashtaka na viongozi wa chama hicho. Dkt. Mashinji amewasili akiwa peke yake huku akitumia muda wake kusalimiana na kuzungumza na waandishi wa habari, na alipokuwa nje ya chumba akazungumza na baadhi ya viongozi wa CHADEMA. Lakini akiwa anaendelea kusalimiana na washtakiwa wenzake akakumbana na jambo la tofauti, kwani alipotaka kumsalimia Halima Mdee, yeye hakumpa mkono na kuendelea kubofya simu yake. Ndani ya mahakama ambapo yeye na viongozi wanane wa CHADEMA wanakabiliwa na mashtaka 13 ikiwemo kula njama, kufanya mkusanyiko usio wa halali. Hakimu Simba ambaye anasikiliza kesi hiyo amesema kwa mujibu wa sheria ya uendeshaji mashauri ya jinai, pande zote zitakuwa na haki kisheria kuomba kufanya majumuisho ili kusaidia mahakama kutoa uamuzi wake. Hakimu Simba amebainisha mahakama inaendelea kuchapa mwenendo mzima wa kesi tangu ilipoanza kwa ajili ya kukabidhi kwa pande zote mbili. Katika kesi hiyo, serikali ilifunga ushahidi kwa kuita mashahidi wanane, ambapo upande wa utetezi uliita mashahidi 13 wakiwemo washtakiwa wenyewe. Punde baada ya hakimu Simba kutoa uamuzi wa kuahirisha kesi hiyo, Dr. Mashinji alionekana akitoka akiwa na bashasha na kisha kusalimiana na wanachama wa CHADEMA waliokuwa kwenye viunga hivyo kabla ya kupanda gari na kuondoka eneo la mahakamani.